Majina yangu naitwa Steven Mwangi, nafanya kazi na China Ui Waiyaki Way. Pale tumesimama ni Gitaru, niko sekta ya earthwork. Side earthwork tuko na different section. I have my friend hapa anaitwa David, anasimamia kazi ya flag. Kazi yake main ni ya kusimamisha magari wakati gari za kampuni zinaingia kwa section, anasimamishia gari za kampuni, zikitoka bado anasimamishia. Earthwork kuna wakati mashini wakati zina process material, kuna wale tunatoa mawe, mizizi na either kama kuna matope either imekuja na hizi lori za China Ui. Matope this mud kama hii iko hapa, wakati imewekwa na excavator, hizi mashini ziko pale, either excavator, shovel ikipakilia, kuna ile mashini na ile material inakuja ikuwe matope. Wakati grader ina process hiyo matope ikikata kutoka, sisi laborer tunatoa. Lori ikikuja ikiwa imewekwa mawe, tunaweka mawe kando, mashini inaweza kuprocess material.
Process namna gani?
Kuprocess ni kusiaga. Sasa unapata material tumemwaga hapa katikati, inapeleka side moja, inatoa side moja, inapeleka side nyingine, mpaka hiyo material iweze kukubali na ingiane.
Fafanua kidogo kwa mtu wa kawaida.
Vile inamaanisha ni hivi, kwa section kuna zile tunaita gap, lakini language gap unapata kuna gap ya kwanza hapa mpaka pale mwisho, zimeandikwa namba hizo gap. Kwa language ya barabara tunaziita chainage.
Chain.
Chainage, yes. Chainage ni hiyo gap ya either from one chainage to another inakuwa 20 meter. Kwa hivyo nikihesabu 20 meter kutoka hapa, I mean 1 meter, pahali hiyo 20 meter itafika, hiyo ni one chainage. Sasa hiyo gap unapata lori moja ya China Wee inakuja zinaanza kudump. Zikimaliza dumping, kuna watu tunaitaga trip checker. Hiyo ni kazi yake. The same section kuna foreman. The same section kuna mchina ule ako in charge. Na hawa watu wote huwa wana coordinate. So chainman anaenda kwa surveyor, anamuuliza nikudampie material ngapi? So wakati surveyor amemwambia hiyo gap moja niwekee tipa kama 10, tipa 4, tipa 6. Sasa anafanya calculation yake vile atadump. Wakati amemaliza, sasa hiyo grader inakuja ina process. Sasa ku process wakati hiyo material inawekwa side moja, anatoa side hiyo moja, anarudisha hii side nyingine, anatoa side hii, anarudisha side hii. Mara ya mwisho ana balance. Akibalance, surveyor anakuja anachukua levels, kama levels zake za watu kutoka kwa ofisi, that is Kenha, zinaingiana. Zikikubalia, roller zinaingia zina compact, that is the first layer. Zikimaliza ku compact, bado na confirm zile layer, zile levels kama ziko sawa. After zimemalizika, the second layer anakuja anafanya calculation. So tuseme kama the first 800 meters inataka kama 10 layers. Kila layer inategemea, kuna ile anaweza weka na 15 cm ama 15 cm, kuna ingine anaweza weka 25 cm, depending na ile program amepewa kutoka kwa ofisi. Kwa ofisi kuna watu wa surveyor wa Kenya wanaletea surveyor huyu ako kwa field, so ana compare na anasoma, so this guide vile atafanya calculation ya barabara. The moment amemaliza, huyu trip checker anarudi kwa surveyor, anamuuliza unataka tipa ngapi? So anaanza dumping. So kwa Mkenya wa kawaida nikisema dumping, kuna vile anapatanga lori inakuja inamwaga material, hiyo ndio tunaitaga dumping. So material inaweza kuwa inatolewa kwa saba za watu. Kwa Mkenya wa kawaida najua ni kware, lakini sisi tunazitaga borrow. Wanatoa material from borrow wanaleta kwa field. Wakimwaga kwa section, tukimaliza Tunakatanga na, kama tuna process 800 meter, tunakata 100 meter, tunaanza na hiyo kwanza, tukimaliza tunaenda namba 100 meter, tuna process, tukimaliza anarudi hapa tena ndio apate ile space, enough space ya material kudampiwa. From there wakimaliza, so foreman kazi the main work for foreman, anaenda kwa mchina anamwambia section fulani imemalizika, can we continue with the dumping? So for mchina anapeana go ahead, dumping inaendelea. Kuna tunaitaga wa lab from the office. Dumping ikiisha, wana process, wanakuja kabla mchanga iangushwe na grader, wanachukua sample wanapeleka kwa lab, wanapima, ikithibitishwa ama wakiamua iko, wakisema iko salama, sisi tunaendelea kumwaga material tena. Wakati section imemalizika, grader inakuja ina process. Kutoka hapo ikimalizika kabisa, grader ikimaliza kuprocess, wakibalance, vile nilikuwa nimesema wana balance, watu wa lab sasa wanakuja tena wanaduka tumashimo. Kuna watu wanaona kuna tumashimo tunaduka kwa barabara. Hizo tumashimo wanakuja wanachukua sample, na ile kitu mimi wana test kama imecompactiwa ya kutosha, kama material iko na moisture ya kutosha. Kama iko dry sana, wanapeana guideline. Either material unapataga grader iko na chuma hapa nyuma tunazitaga ripper. So inspector anaweza kuja aseme tupige ripper tena kama a section iko na shida, lakini kama iko sawa tunaendelea. So the moment section imeisha, imekuwa complete, iko sawa, utapata lori mchina ameitisha lori moja ikuje na material. Tunafanya kitu tunaitaga proof rolling. Kwa mchina wa kawaida nikisema proof rolling namaanisha lori kama ikiweko mchanga, anakuja na, anatembea hapa juu pole pole. Kuna kitu tunaitaga hivi, unapata barabara inacheza hivi. So the moment umepata kuna pale kunacheza, unakuja unatoa hii mchanga yote unaweka new one, ama unapiga ripper hapo, unapata ile kulikuwa na matope kama ile kama iko hapa kando, ndio inafanya section iishe juu barabara yote inafaa kuwa smooth after imegongwa na imecompactiwa na roller. Inspector akiapprove, surveyor ana confirm levels kama ziko sawa. So the moment amemaliza, anapeana guideline, anasema section iko sawa, what is next? So mchina, kazi ya mchina anapeana go ahead, endelea na dumping. So kwa barabara ndio Mkenya aelewa kawaida, kuna kitu tunaita foundation. So the moment umetengeneza foundation, ukiweka hizi layer zingine zote, barabara itakuwa smooth. But foundation ikiharibika, hata uweke layer 10, tunaweka layer dogo dogo, unaweka layer dogo, una process, ukimaliza unaweka layer ingine. Kama foundation iko na shida, itakuja ku affect ziko juu. So kwa kila layer tunafanya ka proof rolling. Hiyo niko inaita proof rolling, hivyo unapata barabara inacheza hivi. Lakini kama barabara haichezi, dumping inaendelea kama kawaida mpaka the final layer. So the earthwork inakuwa na various nini? Earthwork inakuwa na various layers. The final layer tunaitaga subgrade 1. Subgrade 1 ni dry material inamwagwa hapa Gitaru, hapa tumesimama. Kuna lori zinamwaga material hapa, lakini kitambo barani kabla hii dry material ikuje, walikuwa wanatumia material kutoka Borowit, wanachanganya na ile GCS ya kitambo. Kuna ile kabla ile lami iwekwe, kuna GCS iko chini. Hiyo GCS inang'olewa, wanaenda pahali wanatengeneza uwanja, wana mix pamoja. Wakimix pamoja, hiyo material inamwagwa kwa section. That is subgrade 1. Subgrade 1 inaprocessiwa, ikiwa sawa ina compactiwa na roller, surveyor na confirm. Levels zikiingiana, kama bado kuna pale kuna hitaji kukatwa level, anakata level. So sasa unapata kuna watu wawili tunaitaga chainman. I mean watu watatu, mmoja akusika staff hiyo nini, staff, na wawili wa kushika kamba. So akianza na point moja kutoka hapa mpaka 100 meter, mpaka 100 meter, wanaanza na side moja, wanakata level, wanaenda hivyo, ana guide nini operator wa grader. Akimaliza, roller inaingia, ina compact. Mtu wa roller, operator wa roller akimaliza ku compact, surveyor na confirm level ziko sawa. Kama zikiwa sawa, the second subgrade inawekwa subgrade 2. Subgrade 2 ni kama the same same ile ya subgrade 1. Inadampiwa, ikiisha that section ikiisha, grader, roller inamaliza, grader ikimaliza kuprocess, surveyor na confirm levels zikiwa sawa, roller ina compact. Bado roller ikimaliza ata confirm tena. So unapata kwa field ya barabara kuna earthwork, kuna group ingine tunaitaga ya GCS. Sisi earthwork tukimaliza, earthwork tukimalizia, kuna timu ya GCS inakuja inamwaga GCS. GCS ni ile mix ya kokoto. GCS I mean, inamaanisha graded stone crushed. Unapata hiyo mawe imecrushiwa pamoja, imewekwa simiti na kuna ile sand inachanganywa yote. So hiyo GCS ikikuja, hiyo group wanakuwa na mashini zao za kuweka GCS. Wakati tumeweka subgrade 1 na subgrade 2, GCS wanawekelea. Wanaweka GCS 1 na GCS 2. Wakimaliza GCS 1, GCS 1 na GCS 2, ndio sasa wanakuja wanaweka nini? Unapata timu ya lami wanakuja wanaweka lami sasa. So in the side of field ya earthwork. So ukianza earthwork, sisi tunaanza tukiwa watu wa earthwork, watu wa GCS wanakuja wanaweka GCS. Wakimaliza kuweka GCS 1 na GCS 2, nini inakuja tena? Sasa lami inakuja, wanaweka lami. Wako na mashini zinaitwa beaver, wanatumia beaver. Beaver ni unapata hiyo lami imewekwa hapa mbele, lakini inakuja ikisukumwa hivi pole pole. Lakini nyuma yake kuna mashini, kuna roller, flat roller, double drum roller na rubber roller. Rubber roller ni ile ya miguu tupu. Haina nini, haina nini. Kuna rubber roller na flat roller. Hizo ndio zinatumika kukanyanga lami. Na the same same machine zinatumika kukanyanga GCS, GCS 1 na GCS 2. Yes.
Ulisomea wapi lakini? Na lini?
Mimi earthwork nimekuja nikujifunzia hapa kwa field. Tangu niajiriwe na China We. China We hii ni mwaka wangu wa tatu, naenda kumaliza mwaka wangu wa tatu. Lakini professional yangu mimi ni plant operator. Mimi nimesomea ku operate hizi machine.
Gani? In particular.
Oh, in particular inaitwa shovel. In another term tunaitaga front loader. All roller. Mimi ni operator wa roller. Nilienda shule pale Kibit ile iko Ngong. But 2015 January.
Lini? Home ni wapi?
Home ni Murang'a County, Kangema constituency, Muguru ward.
Eh. Okay.
2014 I did my driving license. Nikafanya kitu tunaitaga BCE. So 2015 nika add more, nikaenda kusomea about plant operator. But 2018 January, I was employed by China We as a laborer. But one of the Chinese, I told him that I'm an operator. That then he told me to just wait. So until today, he usually tell me, just wait. But I came to realize the moment that you are employed by as a laborer, they can't change.
They can't change.
They can't. That is what you are going through. You find other laborers, they have done driving. Kuna wale wamesomea mambo ya madereva na anaweza peleka lori. Lakini juu aliajiriwa akiwa laborer, hawezi badilishiwa. And the people who are there in the office, you try to negotiate with them. Unamwambia mimi niko na kosi yangu. Lakini anakuambia ongea na yule mchina kwa ground, kwa field. Ukiongea na yule mchina kwa field, hawezi kubadilishia. Juu anaogopa wale wachina wakubwa kumuliko na wako kwa ofisi. Those are part of the challenges that you are passing here. The other challenge that you undergo ni wakati kunanyesha. When it rain, tunasimamishwa, unaambiwa ende nyumbani. Na the moment you report to work, unakuja kuna mchina anaweza kuja akupe 4 hours a holiday.
4 hours.
4 hours.
Kufanya nini?
Wakati nimekuja asubuhi, in case kumenyesha, amenipea 4 hours, ameniambia nirudi kwa nyumba. Na kuna mchina anaweza kupea 2 hours. The moment umeripoti asubuhi. Na usiporipoti wanakupea kitu tunaitaga warning. Hujakuja kazi. Lakini ukikuja nakupea 4 hours na nakwambia ugoje.
4 hours ni kuku, hiyo hutalipwa?
Au utalipwa masaa 4 siku mzima. Instead ya In case kukinyesha.
Kukinyesha.
Yeah. Wakati ya kujanyesha kukufunga, unapata most of the time tunafunga saa 3 late hours, saa 3:30, saa 3.
Usiku.
Usiku, yes.
Na mnaripoti saa ngapi?
Kuripoti tunaripoti saa 1 asubuhi. Lakini kufunga most of the time ina depend na ile section huko. So kuna mchina anaweza funga saa 2 na kuna mchina anaweza funga saa 3 to saa 3:30.
Sasa ni section gani zinafunga late?
Earthwork.
Earthwork.
Earthworks, yeah.
Hii kazi umeiona namna gani? Iko na manufaa umeona ama shida ni hiyo kuto growth, yaani kutopewa nafasi ya kwe?
Iko na manufaa, lakini shida ni hiyo sasa kutopewa nafasi ya ile kitu umesomea na kukosa, hakuna mtu anatusikiliza sisi wale watu tuko kwa ground. Tukipeleka malalamishi zetu huko, hakuna mtu anatusikiliza. Yes. Tena ile kitu unaweza sema, unaweza pata ile rate tunapewa nayo maybe haipelekani na ya government. Kuna kitu tunaitaga job card. Unatengenezewa job card yako, inaandikwa majina yako na ile rate unapewa nayo, akaunti yako na namba yako ya simu. Yeah. Sasa unaweza pata mimi nikiwa laborer nikipata rate ya 55 shilling, maybe napeleka kwa government, maybe rate iko juu.
Recommended rate ni kama ngapi?
Recommended, ule analipwa chini sana hapa, analipwa na rate ya 55 per hour. So unafanya for 10 hours, that is 550. Overtime nalipa na the same rate, 55 shilling per hour. Yeah.
Na inafaa iwe juu.
Sasa overtime huwa nasema inafaa kuwa double kuliko the normal hours.